Ndugu zangu wa Tanzania, ninapenda nichukue nafasi hii tena leo hii kuzungumza juu ya moja kati ya chanzo cha migogoro ya ardhi. Uchunguzi wangu wa hivi karibuni umenionyesha kwamba ni nini hasa kinachochangia migogoro mingi ya ardhi, na kimsingi kwenye uchunguzi wangu umeonyesha wazi kwamba kutoandika wosia ni moja kati ya sababu inayochangia kuwepo kwa makesi mengi katika mahakama zetu, tukianzia mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya, mahakama kuu na mahakama ya rufaa. Watu wengi hawajaelimishwa au hawajaona umuhimu wa kuandika wosia, na matokeo yake wanapofariki bila kuacha utaratibu mzima wa jinsi gani mali zao zigawanywe kwa warithi wanaoachwa kwa ajili wanaoachwa kwa maana ya warithi au ambao hawastahili kurithi, wanaibua migogoro, na migogoro hii ni mingi sana kwenye mahakama zetu, jambo ambalo uchunguzi wangu unaonyesha kwamba watu wangeelimishwa na wakajua umuhimu wa kuandika wosia, migogoro hii kwa sehemu kubwa sana ingepungua. Sasa wosia ni muhimu, lakini kwa mila na desturi zetu watu wengi unapowaambia kuandika wosia, anaanza kuingiwa na hofu, anaona kwamba unamtabiria kifo na pengine umtakii mema. Lakini niseme kwa wenzetu ambao wako kwenye nchi zilizoendelea, wameweka taratibu za maisha yao, wameweka ni jinsi gani, ni mali gani wanazomiliki, na ikiwa hata kuwepo basi hizo mali ziende wapi, na wengine wameweka utaratibu kwamba zigawanywe vipi hizo mali. Kwetu kidogo ni tofauti, na matokeo yake tumekuwa na makesi mengi. Sasa leo mimi nisimame kusema kwamba kunayo haja sasa ya kuwaelimisha watu, kuwasisitiza kwamba waandike wosia. Unapoandika wosia ukaweka utaratibu wa jinsi gani mali zako zigawanywe, baada ya wewe kuwa umeondoka kwenye maisha haya, kinachofuata ni kwamba ule wosia kama utakuwa umekidhi vigezo na ukaheshimika kisheria, tayari hapatakuwa na mgogoro. Na kama hakutakuwa na mgogoro, maana yake hakutakuwa na kesi, na kama hakutakuwa na kesi, maana yake maisha yanakwenda shwari. Kwa sababu gani? Mtu anapokuwa amefariki, maisha yanabadilika, yanabadilika kabisa, kwamba umiliki ule unahama kutoka kwake kwenda kwa watu wengine. Sasa makesi mengi sana ya nyumba hasa zilizopo katikati ya miji, nyingi ni nyumba za urithi na migogoro yake imekuwa ni ya muda mrefu na haiishi. Haiishi kwa sababu tayari tamaa zinaingia na kunyang'anyana kunakuwa kwingi na ujanja ujanja mwingi na vurugu, na matokeo yake mwisho wa siku migogoro inakuwa mingi na haiishi mahakamani. Na mara nyingi sana ukifuatilia migogoro hii, kwa sababu inawahusisha wanandugu, it's a families member, huwa inaibua mambo mengine mabaya sana ambayo yanahatarisha mahusiano na ustawi wa jamii, na matokeo yake kunakuwa na mambo mengi mabaya. Sasa mimi leo niseme kwamba ni muhimu sana sana watu wakaandika wosia. Nilipata wazo nikasema, okay, si watu wote wanaojua maana ya umuhimu wa wosia. Na wosia huu mara nyingi sheria inatuelekeza kwamba unaweza ukauandika, ukauweka kanisani, ukauweka benki, ukauhifadhi kwa mwanasheria, au ukauhifadhi mahali ambapo kimsingi mwisho wa siku utaonekana. Na kwa sababu hiyo kuna watu wameandika wosia, lakini wosia nyingi hazikuheshimika kwa sababu hazikukidhi vigezo vya kisheria. Huwezi kuandika wosia alafu ukauweka in public, yani ukafahamika. Unapoweka kwenye hatari ya kuandika wosia na ukafahamika, wale ambao umewaandikia wosia, kama ulikuwa na nyumba 20 ukaandika nyumba 6 zikaenda kwa fulani, nyumba 6 zikaenda kwa B, kwa C na nyingine, wale uliowaandikia wosia wanaweza wakafanya hata wakakua. Kwa hiyo wosia ni siri ya yule anayeandika na yule ambaye anashuhudia, na unafichwa na unasomwa siku aidha ya mazishi au ya matanga. Sasa wosia nyingi kwa kushindwa kufuata taratibu za kisheria zilizowekwa hazikuheshimika, na matokeo yake wamelazimika kwenda kwenye mirathi, kwenda kufungua mirathi.
Sasa hata mirathi hii ambayo inafunguliwa mara nyingi kwa uzoefu niliouona, inafunguliwa mirathi lakini kunakuwa na mvutano sana. Lakini si hilo tu, mirathi ikishafunguliwa, wanaoteuliwa kuwa wasimamizi wa mirathi, administrator and administratrix, hawafungi hiyo mirathi, na wengine wanashindwa kumanage hizo mirathi kwa taratibu, kanuni na sheria walizoelekezwa na waliowateua. Kimsingi anayeteua msimamizi wa mirathi ni mahakama. Mahakama ilitakiwa yenyewe ifanye kazi hiyo, lakini kwa kulemewa na shughuli ikaona mwanafamilia au mtu yeyote ambaye amekidhi vigezo aombe usimamizi wa mirathi. Vikao vya ukoo vinavyokaa ni kupendekeza tu, lakini mwenye jukumu la kuteua ni mahakama, na hakimu au jaji anayekuteua anakupa majukumu hayo na maelekezo. Na yeyote anayeteuliwa na mahakama kuwa msimamizi wa mirathi akakiuka taratibu zile, akamismanage deceased estate, mali za marehemu, hakimu au jaji aliyemteua au mahakama iliyomteua inaweza kumtia hatiani na ikampa adhabu ya kifungo. Kwa hiyo wale wanaoteuliwa kuwa wasimamizi wa mirathi wanapoonekana kwamba watekelezi wajibu wao kwa taratibu, kanuni na sheria, wale warithi wanayo haki ya kulalamika kwa ajili ya kutengua uteuzi wao. Lakini pia ikibainika kwamba ametumia mali hizo vibaya, anaweza kuwa implicated kwenye criminal case kwamba amekuwa mwizi, ametumia mali za marehemu visivyo, na matokeo yake anastahili adhabu itakapothibitika. Ziko wosia nyingi sana ambazo mahakama zilipokuwa challenged, ilipofika wakati sasa kwamba kuna maneno, kwa sababu yale yanabaki kuwa siri, yanakuja kufahamika wakati mtu hayupo. Nyingi hazikuheshimika kwa sababu hazikufuata vigezo, hazikidhi vigezo. Nyingine zimetengenezwa tengenezwa tu na nasema hapa ndipo ambapo sasa nataka nishauri serikali ifanye nini. Kuto kufata utaratibu wa kuandika wosia, unapokwenda mahakamani na vikaonekana vigezo havikufuatwa, ule wosia unakuwa ni void, unakuwa hauheshimiki. Na unapoacha kuheshimika, maana yake sasa ndio mnapofungua milango sasa ya vikao vya familia viketi, vimpendekeze mtu aende kuomba usimamizi wa mirathi, sawa, ili sasa yeye aamue kugawa jinsi anavyoona yeye na si kama marehemu alivyo wataka. Na hapa ningesema tumekuwa mara nyingi tunapopita kwenye changamoto hizi hatutafuti, hatuji na majawabu, hatuji na ideas kwamba tufanyeje sasa. Mfano mimi leo ungeniuliza ni nini kifanyike kupunguza hii, kwa sababu mara nyingi tunaambiwa tuende tukaandike hizi wosia, unaweza ukaandika ukauficha kwa padri, ukaandika kwa wanasheria. Ziko gharama hapa labda ambazo watu ambao wako sehemu ambazo hakuna huduma ya kisheria wangeweza wanakosa huduma hiyo. Sasa kifanyike nini? Serikali kama mama na baba, na ambayo kimsingi makesi haya yanaigharimu serikali na mahakama kuziendesha, ili tupunguze gharama hiyo, tunakwenda kwenye source of the problem, chanzo cha tatizo. Manake sasa serikali ione ni wakati sahihi na ni muda sahihi kutengeneza mfumo au kutengeneza chombo kitakachoratibu mfumo mzima wa kuandika wosia. Yaani kwamba kama ni ofisi ya mkuu wa wilaya au kata, awepo mtu pale ambaye akitaka kuandika wosia ataelekezwa namna ya kuandika wosia, na wosia huo utahifadhiwa mpaka hapo ambapo utahitajika, na wosia huo utahifadhiwa kwenye strong room au kwenye safe, ili asije mtu yeyote akatempa nao. Tukiwasaidia watu, serikali ikatengeneza mfumo wa kuwasaidia, kuassist watu kutengeneza, kuandika wosia. Nataka niamini hivi, migogoro mingi sana ya kugombania majumba na mashamba na mali za marehemu zitapungua. Lakini tukiendelea na utaratibu huu huu tulio nao sasa hivi, we still have long way to go. Tunayo matatizo haya hayataishi. Mwenye mali ndiye ana haki ya kuamua agaweje mali zake kwa kulingana na jinsi alivyoishi na wale watu na uhitaji wao. Familia nyingine kuna watoto wamesoma wana mali nyingi, amini wamesoma wana uwezo mkubwa. Kuna ambao hawakupata bahati ya kusoma, kuna wengine wamezaliwa kwenye familia ni wagonjwa. Sasa unaweza ukawa na mtoto is a cripple, ni kiwete, huwezi katika, unajua unaondoka, huwezi kumwacha ukampa sawa na wenzake, kwa sababu yule ana uhitaji wa ziada. Wengine ni wagonjwa, umemwacha mke labda ni mgonjwa, Kuna jinsi hekima na utashi utakuongoza. Lakini pia hapo hapo niseme, unapokuwa na watoto alafu usipompa mali na bila kutoa sababu za kwa nini hukumpa mali, huo wosia pia unaweza ukabatilishwa. Unabatilishwa kwa sababu warithi wanafahamika. Unaweza tu usimpe wosia ikiwa kuna baadhi ya makosa ambayo ameyafanya ya wazi, ambayo hata sheria ikiona na kama kuna ushahidi, basi astahili kuwa sehemu ya warithi. Ziko taratibu ambazo sheria imeziweka za kuandika mirathi. Lazima kuwe na mashahidi, kuwe na wanandugu aidha wawili na mmoja ambaye ni mtu ambaye sio mwanandugu ashuhudie, na wosia huo ukiandikwa, unabaki kuwa siri na unahifadhiwa, hautakiwi taarifa hizo hazitakiwi kutoka. Na kingine muhimu sana hapo ni kwamba wosia unaweza ukabadilishwa. Unaweza ukaandika wosia mwaka jana, lakini ukaongeza mali au uliyemwandikia ukaona kwamba hakustahili kupewa ulichompa, unaruhusiwa kubadilisha. Na wosia wa mwisho lazima utamke kwamba huu ndio wosia wa mwisho. Unaweza ukawa na wosia nyingine, lakini wosia wa mwisho lazima useme wazi kwamba huu ndio wosia wa mwisho. Hii ni muhimu sana. Na wosia huu lazima usomwe baada ya marehemu kuwa amefariki. Na yule ambaye amepewa wosia anapaswa kuusoma kwenye public hili watu wajue sasa ameondoka, mali zake nani anazirithi na mgawanyo unafanywaje.